Habari za wakati huu mabibi na mabwana, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine, Mungu ametubariki, tuko hapa kuendelea kupeana ujuzi. Topic ya leo inatokea kila siku kwenye maisha yetu, na mpaka nimeamua kuileta ni kwa sababu marafiki zangu wachache wamenitafuta wakilalamika kuhusu hilo jambo. Nikaona ni vizuri nilete hapa tujadiliane, tufunguane akili, tupeane huu ujanja wa kuepuka kukutwa na hili jambo ili tupunguze hilo janga. Na rafiki yangu mmoja alinipigia simu, ilikuwa mwaka jana hivi kama mwezi wa 10 hivi nadhani, alinipigia simu. Na mpaka ananipigia simu ni kwamba ameshatafuta usaidizi huko kote, akaona hajaweza kusaidika kwa alivyokuwa anatarajia, ikabidi anitafute. Alikaa akakumbuka, nahisi Amina kwa sababu anafanya kazi kwenye taasisi fulani inaweza ikawa inahusika na kuweza kumsaidia yeye. Alinipigia simu kwa jambo moja. Rafiki yangu alikuwa yuko Sinza kwenye bar fulani hivi anaangalia mpira. Ilikuwa Jumamosi asubuhi, I mean Jumamosi jioni, anaangalia mpira. Sasa walipita wale vijana wanaowaambia watu naweza kukupa huduma za kukubadilishia laini yako kutoka 3G kuja 4G. Rafiki yangu alikuwa bado yupo kwenye 4G, kwenye 3G. Kwa hiyo wale vijana wakamuuzia hiyo huduma, akasema anaitaka kweli hiyo huduma. Kwa hiyo akawapa simu yake ili waweze kumfanyia huo usajili wa kumtoa kwenye 3G kumleta kwenye 4G. Wakamuuza, brother, una salio? Akasema hebu nipe simu ninunue. Kwa hiyo sasa alikuwa anafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Ana concentrate na mechi ambayo ilikuwa inaonyeshwa kwenye hiyo bar, at the same time ana concentrate na huyu kijana ambaye anajaribu kumuunga kutoka kwenye 3G kuja kwenye 4G. Sasa akaambia nipe simu, akachukua simu yake, akanunua salio, nadhani kutoka kwenye benki, akahamisha huku, akaja akanunua salio. Nadhani katika hicho kipindi huyu kijana alikuwa anamwangalia rafiki yangu anafanya nini. Either alizishika zile password ama alishika namna alivyofanya sijui, lakini inaonekana alipata access ya baadaye kuja kuingia kwenye mfumo wa benki wa huyo rafiki yangu. Kwa hiyo rafiki yangu akanunua salio, akamrudishia yule kijana. Kijana akaendelea kumsajili, yeye anaendelea kuangalia mechi. Mechi inamfurahisha, anashangilia, anafurahi, huku simu yake iko mikononi mwa nani? Mwa yule kijana. Wala hamwangalii anafanya nini. Yaani kamwachia simu, yeye yuko busy na nini? Na mpira. Kwa baada ya muda akamrudishia, akamwambia brother, tayari 4G nimekuunganishia, ipe dakika chache ita pick up, mambo mengine yataendelea. Asante, asante. Kijana akaondoka. Rafiki yangu tena akachukua simu, katia kwenye mfuko, kaendelea kuangalia mpira. Mpira umenoga kweli kweli. Basi ilikuwa siku ya Jumamosi, ikaenda Jumapili. Nadhani simu yake ni double line. Line moja ilikuwa kumbe haipo, ila yeye hajajua. Laini moja imechukuliwa na yule kijana. Basi wakaendelea Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hasa mpaka Alhamis ndo anakuja kukumbuka, mbona kama simu yangu fulani sisikii nikipigiwa, sisikii nikifanya nini. Ndo kuja kutafuta ile line kwenye simu, anakuta haipo. Lakini kama haitoshi, hiyo Alhamis ndo aliingia kwenye akaunti yake ya benki. Sijui nini kilimtuma, akaenda, kuna akaunti yake huwa anafanya saving pale, akaenda kuangalia. Alivyoenda kuangalia alikuta pesa zimetolewa, na sio pesa ndogo. Yaani kwanza alivyonipigia simu rafiki yangu kunihadithia na kuniomba nimpe msaada, nilimuuliza, hivi unanipigia simu ukiwa wapi? Akaniambia niko hapa ofisini, tumetoka lunch, ndio nimeona nikupigie. Nikamwambia ise, una nguvu, ingekuwa ni mimi ningekuwa ICU kwa sababu haiwezekani. Walichokifanya wale vijana waliokuwa wanamhamishia laini yake kutoka 3G kuja 4G, wamehamisha kwenye akaunti ya rafiki yangu milioni 10 100,000.
1,172,000. Mimi nikamwambia rafiki yangu, na unanipigia simu uko wapi? Ofisini. Mimi ningekuwa ICU. Yani how do I, unawezaje? How do you go through that? Umechukuliwa milioni 10 na unanipigia simu uko ofisini. Mimi ningekuwa nimelazwa. Na walichokifanya hawakuhamisha kwenye laini moja. Kuna laini kama 4. Kwa hiyo kuna laini 1 ilipokea kama milioni 2 na ya pili ikapokea kiasi chake. Ukijumlisha sasa ya tatu ya nne ndio unapata total amount ya milioni 10,172,000. Wale vijana waliivuta kutoka benki wakaileta kwenye hiyo line, alafu wakajihamishia, na pia line yake waliondoka nayo. Walipomrudishia simu, kwa sababu alikuwa busy na mpira, hakukagua kwamba kama kila simu yake iko complete, hakukagua. Basi mi nikampa pole, nikamwambia pole sana, lakini mi siwezi kukusaidia kwa sababu huo ni wizi, na kama unavyojua kwa sheria za nchi uwizi ni jinai. Kwa hiyo my friend, kimbia wapi? Kimbia polisi. Akasema polisi nimeenda, yaani mpaka nakupigia sister, nimeenda polisi, lakini sasa issue ni kwamba ndio hivyo, natamani kama hela zangu zirudi sasa hivi. Kumbe yeye alivyoenda polisi alijua kama yani polisi watashtuka, yani wataacha kila kitu, wataenda kumtafutia milioni 10 zake. Amefika pale polisi anakuta na wenzake wengine, aidha waliripoti jana, mwingine ndio yuko pale anaripoti leo, na wenyewe pia wameibiwa kwa staili hizo hizo za kimitandao. Kwa hiyo of course aliandikiwa pale, akatoa maelezo na procedure zingine za kipolisi zikaendelea, na mpaka sasa bado zinaendelea. Sasa nimekaa tena mwaka jana huo huo mwezi wa 12, kuna rafiki yangu mmoja akanialika, nilisoma naye chuo, akanialika kwenye komunio ya mtoto wake. Basi nikaenda mwenyewe kwenye komunio, nikawahi, nikakaa. Then baadaye wakatoka kanisani wakaja, wakatukuta sisi tumeshafika tunawasubiria. Kwa mimi nilikaa meza moja na huyo rafiki yangu. Ndio akaniambia, Amina, huko unakofanya kazi hivi mnaweza mkanisaidia kweli? Nikamwambia nini? Akasema huwezi ukaamini, juzi nilikuwa Makumbusho, kama sio Makumbusho Kijitonyama, nimeenda saluni kusuka. Kwa hiyo alikuwa ameenda kusuka nywele nzuri kwa ajili ya komunio ya mtoto wake. Kwa hiyo akiwa pale pale anasuka, walipita vijana wale wale wa kuhamishia watu kutoka 3G kuja 4G. Akamwambia sister, natoa hii huduma na kuuzia laini na nakupa, na kama una laini unayo tayari na kuhamishia mfumo, unatoka 3G unakuja 4G. Rafiki yangu akasema huku nasukwa, nimekaa chini nasukwa. Akachukua simu akampa. Kijana ule akaonekana kama anahangaika na simu, na rafiki yangu haconcentrate sana kwa sababu mara umeinama ndo msusi anasuka huku chini, mara umenyanyuka. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba tu alimpa simu akaendelea kupata huduma ya kusukwa. Basi baada ya muda sasa akaambia sister, salio nani 4G lazima tununue ili tununue salio tuihamishie vizuri, sijui tufanye nini. Kwa hiyo akanunua salio vile vile kama yule rafiki yangu wa kwanza, akampa. Kijana akaambia, akachukua akaibadilisha badilisha akamrudishia. Sister tayari, asante, furahia 4G. Kaka akaondoka, rafiki yangu akashika simu. Muda sio muda, yeye rafiki yangu hakuibiwa line, line ilirudishwa pale pale na simu, lakini akapokea message, umetoa 205,000 kwenye akaunti yako. Rafiki anasema akaunti gani? Mimi mbona sijatoa hela? Akaanza kuangalia salio kwenye akaunti kweli, akakuta limepungua, na imepungua kwa amount ya 205,000. Na wakati hiyo siku hakuwa na huduma ya kutoa, hakufanya huduma ya kutoa 205,000 kwenye simu. Akaanza kumpigia mtu wa huduma wake huo mtandao wa simu namba 100 ili amsaidie kama anaweza kublock ile pesa. Sasa wakawa hawajapokea simu. Nadhani kuna maelezo moja akamwambia kama una shida tuma message. Alivyoona simu haipokelewi akaamua kutuma message kwenda kwa huyo mtu wa huduma wake. Nimechukuliwa 250,000 kutoka kwenye akaunti yangu, namba iliyochukua ni hii hapa, naomba ublock kabla hajatoa. Hiyo message haikujibiwa, japo yeye ilikuwa delivered kwa wale watu. Kwa hiyo ikawa hakupata msaada wa kuzuiwa, kwa hiyo hela ikawa imeenda. Nikaona sasa hawa ni marafiki zangu wawili. Tena akaniambia namshukuru Mungu, yani Mungu alivyokuwa mkubwa, kila kitu cha komunio ya mtoto wangu kuanzia chakula, ukumbi, nguo nilikuwa nimeshalipa. Yaani hiyo ilibakia tu kama kaela kwenye akaunti kwa ajili tu ya mengineo. Pia ningekuwa sijalipa, si wangechukua amount kubwa zaidi. Kwa hiyo akawa anawaza, akawa anamshukuru Mungu kwa upande mwingine kwamba amekava huduma zote na tukala komunio vizuri, mambo yakawa shwari. Lakini nikasema hapana, wameshanipigia wawili, mmoja amepoteza milioni 10, Na huyu mwingine amepoteza 205,000. Ngoja niwaambie watu kuwapa tahadhari ili kusudi wajiepushe na hili jambo. Huwezi kujua, labda kesho watapita kwako watakwambia jamani, tunahamisha mfumo 3G kuja 4G. Kwa hiyo mimi nataka kusema na kuambia subscribers wangu na wengine wote ambao wanaangalia hii video leo ni kwamba kama kweli wewe unahitaji huduma ya 4G, nenda kwa mtoa huduma wako. Uzuri tunawajua wako wapi na tunajua zile official shops za watu wa huduma wetu ziko wapi. Tunajua kama ni Airtel nenda Morocco, kama ni Tigo wako pale Makumbusho, kama ni Voda watafute na wenyewe wako Morocco. Kama kwenda head office inakuwa shida, kwa sababu mimi nakumbuka personally nilibadilisha kwenda 4G kwenye ofisi kabisa ya mtu wa huduma wangu, na kijana aliyenibadilishia mpaka leo yupo. Juzi nilipita nikamkuta yupo, kuna huduma nyingine nilikuwa nimeenda kuifanya, nikamsalimia, bado wapo. Unahisi huwezi kwenda kwa head office kwa sababu upo mbali, labda head office iko mbali na wewe. Wana shops zao ambazo ni official shops, ziko kila mahali. Jitahidi ukapate huduma kwa mtoa huduma ambaye unaweza kurudi baadaye, mtoa huduma ambaye hata kuibia, hata hamisha pesa zako. Sasa mpaka leo rafiki yangu bado ana jitahidi kuweza kupata pesa zake za milioni 10. Huyu wa 200,000 yeye ali give up, hakwenda polisi, hakwenda wapi, alisema wacha wachukue, ikawa imetoka hivyo. Alivyoripoti kule hakusaidiwa, akasema basi. Ile wa milioni 10 nadhani kwa sababu ni nyingi, yeye aliipeleka kipolisi. Kwa ule mfumo wa kipolisi bado unaendelea, lakini bado pesa hazijarudi, kwa sababu tunajua process ni ndefu mpaka pesa iweze kurudi. Kwa hiyo ni kuombe usipoteze pesa kizembe, au sijui niseme kijinga, yani usikubali aidha kwa kuambiwa na kijana sijui unapewa huduma gani, na wengine mbaya zaidi unampa simu na ufuatilii kuangalia kwenye simu yako anafanya nini. Ukimpa simu kaa pale hivi, simama, uangalie anachokifanya. Basi kama ndio umebanwa, inabidi watumie hao vijana ambao wanatembea mitaani kwenye mageti yetu nyumbani, wanatugongea, umepaki gari parking sijui wapi, anakuja dirishani anakuambia sister, natoa hii huduma. Ukibanwa sana ukasema umpe yeye akufanyie, basi concentrate, angalia anachokifanya, usimwachie simu alafu wewe unaendelea na shughuli nyingine. Pale unapomwachia simu ndo anachokonoa pale, kama alikuona umenunua muda wa maongezi au umeongeza salio, anakumbuka umebonyeza bonyeza wapi, naye anajaribu pale trial and error, anafanikiwa kuijua password, anavuta mzigo wote. Utamlaumu nani? Kwa hiyo nimesema niwakumbushe, niwashtue wanasema, ili usije na wewe ukatapeliwa pesa zako kwa staili hiyo. Tafuta official shops za watoa huduma wote, awe ni mtoa huduma wa simu, awe ni mtoa huduma wa kingamuzi, unataka sijui mtoa huduma ni wa benki. Usiende tu sehemu ambazo huna uhakika ni wapi upo, na hata huwezi kujua kama kesho utamkuta. Unaweza kusema alikuwa amekaa hapa, yule wakala alikuwa amekaa hapa, lakini hiyo sehemu kumbe ni temporary, ana mwamvuli tu, kesho unakuja kahamia kwingine. Huwezi kumtrack, huwezi kujua ni nani, huwezi kucomplain kwa sababu alipita tu kijana humjui. Maana mimi nilimwambia rafiki yangu, ulivyochukua simu ukaona 205,000, kwa nini ukunyanyuka pale ukaacha kusuka ukaenda kumkimbiza, labda ungemkuta anakata kona. Akaniambia wale wanaibaga mpaka t-shirt. Sasa mimi nimemwona amevaa nyekundu, kumbe ana t-shirt ya blue, anatoa ile anavaa blue. Unaweza ukamuona ukajua ni mtu tofauti, kumbe ndo yule yule. Asante sana, natumai umejifunza, natumai umeelewa na utaepuka aina hii ya utapeli pale ambako watu watakujaribu kukutapeli. Naomba kwenye comment section pale utuachie experience yako au ya rafiki yako ambaye unajua alipatwa na tukio kama hili la kutapeliwa, alifanyaje, ilikuwaje, pesa zake zilirudi, ama hatua ambayo hilo tukio limefikia. Na usisahau kusubscribe, ukalike na kushare na marafiki zako content hii ili kuwafikia watu wengi zaidi. Mimi naitwa Amina Ramadhani, mpaka wakati ujao, bye.